Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, ni Mr. Official Lorenzo Mnyama OGC. Mida ya leo tupo maeneo fulani, tupo location, tumekutana na msanii wetu ambaye anafanya vizuri Nyago Man Beberushi. Yeah, tuko naye tunakwenda kupiga story, atueleze ni yapi ambayo ametuandalia kwa siku ya leo. Habari za saizi mkubwa?
Salama brother.
Ni kwema.
Namshukuru Mungu niko poa.
Yeah, naona leo po location unatuandalia lisong, sijui linakuja kwa mtindo gani yani.
Hii ni ngoma ambayo ni Grand Music, tumefanya kama Grand Music, nafikiri hivi karibuni itakuwa out. Watu wajiandae tu.
Yaani ni Grand Music kabisa yote imeenea.
Yeah, ni Grand Music kwa sababu sema tu wasanii wamebadilika, lakini ni Grand Music, jina ni lile lile.
Yeah, na labda hii ngoma imeandaliwa na ni misingi ipi na labda mnakuja kutufunza nini kupitia ngoma hii?
Ngoma hii ni mtu ambaye anaaswa, anahangaika na bebe wake, anarudi sana nyuma usiku. Sasa bebe wake anakuwa anamlalamikia nini na nini, jamaa anakuwa anajibembeleza, ndio kama ngoma ilivyo, ni kama ka story fulani tu hivi. Yeah.
Kwa ukapendelea kuipiga teki kama kwa mazingira haya ambayo umeyafanya kwa leo.
Mazingira haya ndo yamefiti, tuseme ndo amependeza kufanya hapa.
Kwa ndo location ambayo uliona, lakini location ni nyingi, lakini umeamua kuchagua namba moja kama hii.
Hii namba moja kwa sababu director ndo ana muongozo mzima. Yeah, kwa hiyo mimi namsikiliza director ameongea nini basi.
Wengi husema Nyago Man akiingia location huwa anazingua sana ma director, anataka afanye ya kwake mwenyewe anayotaka. Ni kweli au si kweli?
Inawezekana kama kitu alichoniambia mimi sijakielewa, lazima nibadilishe. Yeah.
Na kama akikwambia kitu ambacho kiko ready ambacho unaona yeye labda itafiti na wewe unakubaliana nayo.
Nimeelewa, nakubali. Kwa nini nikatae blaza?
Labda hapa kwenye Grand Music, ndugu yangu, tukizungumzia Grand Music, na kuna wasanii baadhi ambao wametoka kwa mazingira ambayo hatujaelewa labda shida ni nini.
Shida, hebu rudia swali.
Hapa Grand Music kuna wasanii ambao wamepotea muda takriban muda kabisa, hawasikiki na hawaonekani. Yeah, mmoja wapo ni kama Dogo Feti.
Feti nafikiri maswala yake nishazungumzia aga na sitaki tena kuyarudia kwa sababu nishawahi kuyazungumzia. Kwa hiyo tumwache apumzike, afanye mambo yake na si wengine tuendelee na kazi zetu. Hiyo itasaidia zaidi.
Hivi kwa msanii yote yule ambaye anataka kujiunga Grand Music anajiunga kwa kupitia vigezo gani?
Vigezo ni mimi tu mwenyewe nikuelewe. Mimi nikishakuelewa najiunga Grand Music. Kama sijakuelewa hujiungi. Yeah.
Na tukizungumzia hivi karibuni tumeona kuna kadi zimetoka, sijui kuna sherehe umeandaa Makere na mmeandaa pamoja na Follow, ilikuwaje kwaje hapo ndugu yangu, tuke sawa?
Ile ni waandaaji wameandaa wakasema ufanye vitu kama vile, na sisi tukasema sio kama hela wameshaiweka pale, sisi hamna, tuna shida. Sisi tunafuatilia hela tu. Najua mimi brother nafanya muziki kwa sababu ya njaa. Njaa natafuta wanangu wale wake zangu ko. Watakaoleta hela tunafanya kazi brother.
Wengi huzungumzia sana Nyago Man ana hela nyingi, ni msanii ambaye ana maokoto, na hapo unasema unafanya kazi kwa sababu ya njaa, kwa hiyo una njaa ndani yake.
Ya, ina maana njaa ndio ilifanya tunaingia kwenye muziki. Sasa kwa sababu tushapata kwenye muziki, sasa ndo tuache tena muziki. Hamna.
Haufanyi muziki kama kuwa ni sehemu ya starehe.
Hamna bro, mimi sifanyi muziki kwa sababu mimi ni kwamba nafanya muziki kama biashara yangu. Yaani biashara yangu. Naimba kwa sababu watu washawishike na ninachokifanya ili wanipe hela, na mimi ile hela ni ile, na mimi nifanye vitu ambavyo vina tofauti na nionyeshe biashara katika ile kazi yangu. Yaani ni biashara. Na ndio maana nakwambia kwamba siwezi nikapata hela kwa sababu leo nimepata hela, nikapata 500,000 kwa sababu nimepata 500,000 ndio nidharau 500,000 nyingine inayokuja kwa sababu mimi nishapata 500,000 hamna. Kwa hiyo natakiwa zile zingine zije kwa sababu niendeleze kufanya biashara. Yeah, kwa hiyo niseme tu kwamba sijaridhika. Kwa mtu akileta hela tunaendelea kutafuta hela. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ni kwamba mtu yeyote yule ambaye anadharau hela huyo hajakuwa hajatenda haki.
Hajatenda haki.
Labda unaweza ukawashauri nini wasanii kama hao ambao wanafanya kazi kwa sababu wakipata na wanaacha?
Mimi cha kuambia nafikiri wengi wanafanya hivyo. Wengi wanafanya, lakini cha kuwashauri tu wapambane. Naamini muziki ni nafasi ya kila mtu, yule ambaye anajipambania na ambaye anajua muziki ni biashara. Ukiweka muziki ni biashara basi hakuna kitu kitakachokushinda. Yeah.
Labda wewe kinyume na muziki ni kazi ipi ambayo unahusika nayo baada ya muziki?
Baada ya muziki sina kazi nyingine tofauti ya hivyo.
Hauna kabisa.
Sina kabisa.
Yaani ni moja tu ambayo unaifanya. Na labda tukitaka kuzungumzia pale, kuna mashabiki zetu ambao walikuwa na mambo mengi ya sintofahamu. Hivi karibuni wamefanya ngoma, hivi karibuni wanashiriki kwa pamoja, au ni maelewano wameshaelewana, au bado kuna zile chokochoko ndani yake?
Mimi sina ndugu yoyote na Malelo. Mimi sina ndugu yoyote. Na hatuwezi kuwa ndugu. Nimekwambia ni biashara, biashara ikiruhusu tufanye kitu fulani tunafanya. Biashara ikisema tusifanye tufanye. Lakini ile ushikaji tembelea sehemu moja na yote haiwezi ikawezekana hiyo brother. Mimi na maisha yangu na yeye na maisha yake.
Na wengi huzungumzia kwamba kama ilivyotokea kupiga collaboration Nyago na Follow, basi mziki wa kambi umeisha, maana lile bifu limeisha, kitu kama hicho.
Yaani mimi brother, mimi siwezi, narudia tena, siwezi nikawa ndugu na Follow. Yaani siwezi nikawa na ndugu na Malelo. Haiwezekani na haitowezekana. Kikubwa tu kila mtu apite njia yake. Na mimi kila mtu ana njia yake. Alafu ni biashara brother. Biashara ikiruhusu sehemu yote, kwa sababu sisi ni wafanya biashara ndio tusikutane kwenye mikutano ya wafanya biashara, hiyo haipo. Mkiwa wafanya biashara sasa mtakutana kwenye vikao vya wafanya biashara. Na mtaongea na kila mtu akimaliza kwenye kikao na sasa anaanza biashara yake. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa
Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu tu ya kazi.
hiyo ni kazi, biashara brother. Tunatafuta hela.
Okay, now labda hivi karibuni tutarajie nini kutoka kwako kuhusu mwaka mpya?
Nadhani wana another song iko hapa. Wasubirie kazi ya Grand Music inatoka hivi soon. Wasubirie kazi zangu zinakuja. Nafikiri mwaka unaokuja nitakuwa nimebadilika sana. Kila kitu nitabadilika. Nafikiri nitakuja na ladha nyingine, nitaonesha njia nyingine ya kupitia wasanii wenzangu. Kwa hiyo wanipe tu macho. Naamini nimeshaanza kidogo, vingine vinakuja. Yeah.
Okay. Okay, sawa, kwa kumalizia labda ungewachia neno moja mashabiki wa Moz Public TV na mashabiki wako.
Kikubwa nawapenda sana, nashukuru toka nilipoanza mpaka sasa hivi wanaendeleaga tu kunipambania. Na nawaambia waendelee kusubscribe Mpini Moz Public TV, wa subscribe kwa sababu bila media sisi hatupo. Kwa sababu mnaonesha kitu ambacho kiuhalisia, kwa sababu hapa ni uhalisia wa kazi yetu tulikuwa tunafanya. Hapa sio kwamba muziki ushatengenezwa ushaeditwa, hamna. Kwa hiyo kubwa niwaambie tu kikubwa, msanii wa Nyago Man nawapenda na wani support. Hivi karibuni na mambo mengi ambayo nitayafanya ya kidunia. Wanipe tu much. Asanteni tu kwa hilo.
Okay, asante. Na walikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama, nyuma ya kamera ni Director Boaz. Asante kwa kuchagua Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.